Mfuatiliaji wangu wa mafunzo ya somo la kompyuta au mafunzo ya kompyuta kupitia channel hii, ninakukaribisha tena ili tuendelee kujifunza. Na leo tutakuwa na somo au kipengele cha somo katika somo zima la matumizi au kutumia program ya Microsoft Office Word. Na kipengele hiki si kingine ila kina kichwa kinachosema namna ya kuweka table of contents, namna ya kuweka table of contents katika dokumenti yako pindi unapokuwa unatumia Microsoft Office Word. Hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa watumiaji wengi wa programu hii, na hasa pale ambapo wanakuwa wanatengeneza taarifa zao au ripoti zao. Zinaweza zikawa ripoti za kishule au dokumenti yoyote ile ambayo inahitaji ionyeshe yaliyomo au table of contents. Sasa katika somo hili nitakwenda kukuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kuweka table of contents au yaliyomo katika dokumenti yako ulioitengeneza kupitia Microsoft Office Word. Naam, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kufanya kabla ya kufika hatua ya kuweka table of contents au yaliyomo, unatakiwa kuchapa taarifa yako ile kwa umakini kabisa kama ambavyo unaona taarifa hii iliyochapwa unayoiona kwenye skrini yako. Hii ni dokumenti au ni taarifa ambayo imechapwa au imetengenezwa katika program ya Microsoft Office Word. Na ukiwa umekwisha kumaliza na kuainisha au kuweka zile tunasema title au subtitle au tunasema vichwa vya mada husika pamoja na vichwa vidogo vya mada husika ambavyo unataka vitokee au vionekane kwenye yaliyomo au kwenye table of contents. Unachokifanya sasa, utarejea kwenye Home tab. Katika Home tabs utakuja kwenye eneo la styles. Eneo hili hapa, eneo la styles. Hapa kwenye styles ukianza kuangalia kuna headings, kuna heading 1, heading 2, heading 3, heading 4 na heading 5. Itakupasa kutumia hizi headings kuhakikisha kwamba ndio una format katika title zako au subtitle zako kutegemeana. Ile title iliyo kubwa kabisa utaiweka kwa kuzingatia heading, kwamba itakuwa inaitwa heading 1 au utaiformat kwa heading 1. Ile ambayo unaona ni ndogo inayofuata utaformat kwa heading 2, na ile unaona ni ndogo kabisa inafuata pale utaformat kwa heading 3. Na kama ukiwa nazo zinaendelea zinazofuata utaformat kwa heading 4 au heading 5. Kikubwa ni kwamba unatakiwa kuzingatia kwamba kile kichwa ambacho kimebeba habari nzima lazima kiwe katika heading 1, na vile vichwa vidogo ambavyo vinakuwa vinaichambua ile habari, basi unaweza kutumia heading 2, heading 3 pamoja na heading 4. Sasa unawekaje hizi heading katika title zako au katika subtitle zako? Unachokifanya ni unakwenda ku highlight kwenye eneo la heading kubwa. Kwa mfano hapa hii inasoma topic 1. Hii ni heading kubwa ambayo inazungumzia topic ambayo inazungumzwa katika kitini hiki au katika somo hili lililoandaliwa hapa. Ukishakuwa umekliki kwa namna kama hii au ume-highlight kwa namna kama hii, unakuja pale unakliki heading 1. Ukishakliki heading 1, basi ile title yako itatoka kwenye maandishi ya kawaida na kuingia kwenye maandishi ambayo itakuwa inatambulikana kama heading. Utaendelea kufanya hivyo na kwa heading zingine zote zinazofuata, zile zilizo ndogo ambazo zinaendelea kuichambua hii heading kubwa au topic hii ya kwanza, zote utaendelea kuzichambua kwa kuzipa heading zile zinazofuata kulingana na uzito wa heading yenyewe au title yenyewe katika document yako.
Na ukishakamilisha zoezi hili ukawa umeweka katika heading, zile heading zote ambazo unataka zionekane kwenye table of contents. Hatua inayofuata utakwenda kukliki reference tab. Reference tab. Reference tab katika eneo la table of contents, yani eneo hili hapa, utakutana na menu ya table of contents ambayo hii ukiifungua utaona pale imekuletea automatic table 1, automatic table 2 au manual table. Sasa sisi hapa hatuhitaji kutumia manual table. Tunaweza tukatumia automatic table 1 au automatic table 2. Mara nyingi automatic table 1 huwa inakuwa ni chaguo la kwanza au chaguo la haraka. Naam, ukishatambua menu yako ya table of contents na kuielewa kama ambavyo nimekueleza, unachokifanya utaifunga na kurudi juu kabisa kuna ile title yako ya kwanza kabisa pale juu kabisa kama unavyoona hapa topic 1. Basi pale una kliki pale kwenye ile topic 1, una kliki pale na kasa yako itakuwa inatembea katika eneo hilo, na ndipo unavuta hatua zako moja kwa moja unakuja kufungua table of contents menu, na hii itakuletea zile menu kwa aina zake kama vile automatic table 1, automatic table 2 na manual table na manual table. Unachokifanya wewe hapa utakliki moja kwa moja automatic table 1, utakwenda utakliki pale. Ukishakliki hapo, basi utasubiri kwa muda mchache, kwa sekunde chache, na baadaye utakuta ile table of contents imeingia katika document yako kama ambavyo unaona, kama ambavyo umeona hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa table of contents imeingia kwenye document yako na imechukua vichwa vyote muhimu ambavyo mara ya kwanza ulikuwa umevifomati kwa kutumia hizi heading 1, heading 2, heading 3 na heading 4, vile vile heading 5. Kwani automatic table of content yenyewe katika document yako inatambua hizo heading na haiwezi kutambua title zozote ambazo zimeandikwa katika mazingira tu ya kawaida, isipokuwa inatambua hizo heading. Kwa sababu inatambua hizo heading, basi ndio unaona matokeo yake hapa kwamba imezichota kutoka ndani ya dokumenti yako kuanzia ile ya kwanza kabisa mpaka ile ya mwisho. Kwa namna hii ndivyo ambavyo unaweza ukaingiza table of content katika dokumenti yako. Lakini baada ya kuwa umeingiza hiyo table of content, kazi itakayofuata utafanya namna ya kuihariri. Utapitia na kuangalia vile vichwa vyote vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvibakiza. Basi utapita ukihariri kile ambacho hakihitajiki utakiondoa, na kile ambacho kinahitajika kitabaki. Naam, tuishie hapa katika kipengele hichi, na katika somo linalokuja tutakuja kujifunza namna ambavyo utaweza kuhariri au kuiedit table of contents yako uliyoiweka katika document yako ili ikae katika usawa mzuri na ikae katika ule muonekano ambao wewe ulikuwa unahitaji ikae. Nikutakia usomaji mwema na endelea kunifuatilia katika mafunzo haya ya kutumia program za kompyuta. Naamini hutaona kwamba muda wako unapotea, lakini kuna kitu utakiongeza katika ujuzi wako ulionao wa kutumia program za kompyuta. Asante na tukutane tena katika somo litakalofuata.